Karibuni sana katika channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ni mwanasheria kwa taaluma, lakini ni mtu ambaye napenda kushauri watu na napenda masuala ya maendeleo. Kwa hiyo katika channel hii mtegemee kuwa mnapata videos nyingi zinazohusiana na topics mbalimbali zinazohusiana na masuala ya maendeleo. Tafadhali naomba msubscribe katika hii channel na muweke notifications on ili kuwawezesha kuziona videos mara tu ninapokuwa nimezipost. So tuendelee na topic ya leo. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na kuweka malengo katika maisha. Maisha yetu tunatakiwa kuyaishi kwa namna ambayo inaonyesha mwongozo. Na kuweka malengo ndio kupata mwongozo wenyewe. Huwezi ukawa unaishi tu, unaamka asubuhi, inakuwa mchana, inakuwa jioni, inakuwa usiku bila ya kuwa na malengo yoyote ya kufanya na maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo malengo hasa maana yake ni nini? Malengo ni ile mipango ambayo mtu unajiwekea kwamba nitafanya 1, 2, 3 katika kipindi fulani. Kwa hiyo hayo ndio malengo. Na malengo ni lazima yawekewe muda maalum ya kuweza kuyatekeleza. Huwezi ukasema tu nina malengo halafu sijapanga muda wa kuyatekeleza, utakuwa ni katika kipindi gani? Ina maana mwisho wa siku unajiwekea malengo lakini hayatatekelezeka kwa sababu hayana deadline, hayana lini yanaanza na lini yanatakiwa kuisha. Unaweza ukajikuta imepita hata miaka 20, lengo hilo uliloliweka halijaweza kutekelezeka. Kwa hiyo ili malengo yaweze kuwa na maana na ili malengo yaweze kuweza kufanikiwa, ni lazima yaweze kuwekewa muda fulani. Malengo yanaweza yakawa ya muda mfupi ama yanaweza yakawa ya muda mrefu. Ya muda mfupi unaweza kusema labda mwezi mmoja, inaweza kuwa miezi mitatu, inaweza kuwa miezi 6, lakini muda mrefu inaweza kuwa mwaka mmoja, miaka miwili. Kuna watu wanaweka malengo mpaka ya miaka 5, miaka 10 na kadhalika, kutegemeana na aina ya malengo unaotaka kujiwekea. Malengo yanaweza kuwa pia ni ya aina tofauti tofauti. Watu tunatofautiana na mambo tunayoyahitaji katika maisha pia yanatofautiana kulingana na nyakati tulizopo. Inawezekana wewe labda ni mwanafunzi wa chuo kikuu sasa hivi na lengo lako mwaka huu ni kuhakikisha kwamba unakamilisha kozi yako either labda ya certificate ama ya diploma ama ya chuo kikuu ili uweze kupata degree yako na uweze kuendelea sasa na maisha mengine katika ajira na kadhalika. Lakini inawezekana wewe ni mfanyakazi, ikawa unataka kwamba malengo yako mwaka huu ni kuweza kuperform vizuri sana mpaka uonekane kwamba unafaa kupandishwa cheo kwenda kwenye cheo cha juu zaidi kuliko ulichonacho sasa hivi. Lakini inawezekana wewe ni mfanyabiashara ama unataka kuanza kufanya biashara, kwa hiyo lengo lako mwaka huu ni kuhakikisha kwamba unapata mtaji wa kuweza kuanzisha biashara yako. Lakini inawezekana kwamba wewe ni mtu ambaye ndio kwanza umemaliza chuo kikuu ama umemaliza kozi fulani. Kwa hiyo lengo lako mwaka huu ni kuhakikisha kwamba unapambana kufanya applications nyingi ili uweze kupata kazi na kuweza sasa kuanza kujitegemea. Inawezekana pia ikawa lengo lako ni kuanzisha familia na kadhalika. Kwa hivyo malengo yako ya aina tofauti tofauti. Ili lengo liweze kuwa na maana, tafadhali naomba uliandike kwenye karatasi, uwe unaliona. Huwezi kujiwekea malengo yako tu kichwani unatembea nayo. Ni rahisi sana kuyasahau, lakini ni rahisi sana kutoyapa umuhimu na kuyakumbuka kwamba inatakiwa kufanyiwa utekelezaji. Kwa hiyo muhimu sana uyaandike, tena yaandike kwa priority. La kwanza ndio linakuwa lina umuhimu mkubwa zaidi na mengine kadiri utakavyoendelea. Lakini inawezekana pia ukaorodhesha yote yakawa yana umuhimu sawa, nalo pia linakubalika. Lakini pia kitu kingine cha msingi katika kuweka malengo. Malengo tumesema toka mwanzoni kwamba ni kitu ambacho kinatupa mwongozo wa kuyaishi maisha yetu kila siku na katika kuyatafuta maendeleo kwenye maisha yetu. Kwa hivyo ni lazima malengo haya baada ya kuyaandika uweke jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba haya malengo yanaweza kufanikiwa. Na wakati unaandaa malengo yako, hebu weka malengo yasiwe tu yale mepesi mepesi ambayo unajua yani hili kwa uhakika ninalikamilisha, yani halina changamoto yoyote ndani yake. Weka malengo ambayo mengine yanaweza kukuogopesha, yanaweza kukutisha kwa sababu ya ukubwa wake, ili upate nguvu ya kuweka jitihada kubwa zaidi, kujisukuma zaidi, kujituma zaidi katika lengo husika, na iliweze kukuvusha kutoka level moja ya maendeleo kwenda kwenye level ya juu zaidi ya maendeleo. Ukiwa unajiwekea malengo madogo madogo ambayo unaweza ukayaonea, unaweza ukayamudu kiurahisi, basi maendeleo nayo yanakuwa yanakuja kwa polepole hivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweka malengo yale ambayo unayamudu, lakini ujichallenge kuweka malengo ambayo yanakuwa ni makubwa zaidi kidogo kuliko uwezo unaoona unao kwa sasa, lakini unajua kama ukijituma una uwezo wa kuyafanikisha. Kwa hivyo sasa hivi tuko katika mwezi Januari wa mwaka 2021. Inawezekana wewe hapo ulipo unaponisikiliza tayari umekwishaweka malengo yako na tayari umekwishaanza kuyafanyia kazi, lakini inawezekana kabisa kwamba bado hujaweka malengo mpaka sasa hivi. Naomba nikushauri kwa wewe ambaye hujaweka malengo, nenda ukayaandike, ukayatafakari, uweke malengo, lakini pia malengo yaendane na mpango kazi. Usiyaandike tu katika kutaka kujifurahisha. Weka mpango kazi kabambe kabisa ambao unaonyesha kwamba mwezi huu nitafanyia kazi nini ili kutimiza lengo fulani. Mwezi unaofuata nitafanyia kazi kitu gani ili kutimiza lengo linalofuata na kadhalika na kadhalika. Ili basi wakati utakapofika wa kufanya review ya malengo yetu, na review inaweza ikawa kila mwezi kutegemeana na utaratibu ambao umejiwekea. Unaweza kufanya review ya malengo kila wiki, labda ni malengo ya muda mfupi ukafanya kwa kila wiki, lakini unaweza ukafanya review ya kila mwezi, unaweza ukaja kufanya review ya miezi mitatu, unaweza kuja kufanya review ya miezi 6. Lakini kama lengo lako hitimisho lake lilikuwa ni ndani ya mwaka mmoja, basi mwishoni utakuja kufanya review sasa ya malengo yote ambayo ulijiwekea kwa mwaka mzima, kwamba mwaka huu nilijiwekea nianzishe biashara. Je, nimefanikiwa kuanzisha biashara? Unakuja kuya review pale ulipokuwa umeandika. Unayatiki sasa yale malengo kwamba hili nimelifanikisha, hili nimelifanikisha, hili nimelifanikisha, hili nimelifanikisha nusu, hili nimelifanikisha robo. Yale ambayo utajikuta kwamba hujaweza kuyafanikisha aidha kwa 100% ama hujaweza kuyafanikisha kabisa, usikate tamaa. As long as unaona kwamba uliweka jitihada kubwa na ukawekeza nguvu na maarifa katika kupambana kuhakikisha kwamba lile lengo linatimia, lakini kwa sababu moja au nyingine ukajikuta kwamba hujaweza kutimiza lile lengo, basi usikate tamaa, kwa sababu malengo yanaweza kuvuka kutoka mwaka huu yakaenda pia katika mwaka ujao, as long as kwamba uliweka jitihada kubwa katika kuhakikisha unayafanikisha. Yale ambayo yalifanikiwa itakuwa ni vizuri sana, lakini kwa yale ambayo hujaweza kufanikiwa usikate tamaa, jipongeze kwa yale uliyoweza kufanikisha na jipe moyo kwa yale ambayo hujaweza kuyafanikisha, uyaweke tena katika listi yako ya mwaka unaofuata na uweke mikakati madhubuti zaidi na kuona kwamba ni wapi ulikwama na wapi unatakiwa kupafanyia kazi zaidi, ili basi malengo yaweze kutimia. Lengo la chaneli yetu ni kushare experience, kushare maarifa ili kuona kwamba maisha yetu yanakuwa mazuri zaidi, ili kuona kwamba tunapata maendeleo zaidi. Kwa hiyo karibuni sana sana katika channel ya Anna Claire Shija. Niko hapa, tutaendelea kupeana topics mbalimbali, na kama wewe unataka niongelee jambo fulani, basi karibu ucomment hapo below, na mimi nitakuwa nasoma comments zenu na kuchukua baadhi ya topic ambazo mtakuwa mnashauri. Lakini please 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 subscribe kwenye channel yetu kama umeipenda video hii, na pia share na wengine ili waweze kupata maarifa haya ambayo tunashirikishana. Karibuni sana sana sana, na ninaamini kwamba mwaka 2021 utakuwa ni mwaka mzuri, utakuwa ni mwaka wa mafanikio na wa kutimiza malengo kwetu sisi wote. Mungu awabariki sana.